Na mpaka jana tulikuwa na malengo ya kucheza mechi kiungwana, tucheze mechi umfunge mtu 1-0, 2-1, lakini kwa bahati mbaya yule bwana mdogo sijui mlimuoji wapi, akasema kwamba wanakuja kutupiga leo miguu ya nini? Ya kisturi, alisema miguu ya kisturi. Ile kauli kiukweli itushtua. Tukasema hawa Azam wamekuwa lini mpaka wamepata hii jeuri? Nani kawafundisha kwamba Yanga inaweza ikapigwa miguu ya visturi? Kwa hiyo tulivyokuja leo tuliacha ule uungwana Avic Town. Leo tulikuja kufanya mauaji. Tulikuja kufanya mauaji. Na mechi imeanza, Mungu naye akawapa rehema. Wakatufunga. Baada ya kutufunga yule mtoto akaja akatutambia. Sasa sisi sasa hivi kama Yanga, mtu ukija mbele ukatamba, maana yake wanatupa ujumbe kwamba huyu mtoto kautaka.
Ndio.
Bwana, mtoto kafanyaje?
Kautaka.
Tukampatia. Tukampatia vizuri kabisa. Chuma nne safi. Chuma nne safi, mbao ya mninga. Yaani maana yake anakaa yeye na wenzake na bado chuma iko imara.
Kabisa kabisa.
Yanga Afrika. Leo tume make statement kwamba sisi hawa mnawaona wakubwa kwenye mpira wetu hawa. Huyu mmoja huyu alishangilia kufungwa moja, huyu mwingine kachukua nne leo. Heshima, tunaenda kuanza ligi kwa heshima.